Karibu sana mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu hiki kizuri cha watoto, na kutoka hapa kwenye TV yetu nzuri ya Sibuka TV, ninakusalimu katika jina la Yesu. Uko pamoja na mimi Mwalimu Stella Mwakingili, utakuwa pamoja na mimi katika kipindi hiki cha leo, na Mungu akubariki sana kwa kuchagua kipindi hiki cha watoto ili tuweze kujifunza kwa habari ya watoto wetu, malezi, mambo mbalimbali ya watoto, vipaji pia tunafundisha katika kipindi hiki cha watoto. Kwa hiyo kipindi hiki ni kwa ajili ya watoto, lakini pamoja na wewe mzazi ambao unanitazama. Ninaitwa Mwalimu Stella Mwakingili, kama nilivyojitambulisha, ninatokea EAGT Chamwino Morogoro kwa Mchungaji Peter Dennis. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na siku ya leo pia nitaendelea na somo langu ambalo nilikuwa nafundisha linahusiana na malezi ya watoto kulingana na temperamenti zao, na tuliangalia maana ya zile temperamenti, lakini pia tuliangalia temperamenti moja ya sanguini kwa kidogo, na leo nitaendelea. Na kabla sijaendelea, nitaenda kuomba pamoja na wewe. Baba Mtakatifu, karibu sasa Roho Mtakatifu uweze kutufundisha. Naomba mafuta yako mabichi Bwana yakanifunike wakati unaposimama mbele ya mtazamaji huyu. Naomba neema yako Bwana ikatufunike tunapoenda kujifunza kwa habari ya malezi ya watoto wetu. Neema yako Bwana ikaende kutufunika tunapoendelea kulea familia zetu. Mpe mtazamaji huyu sawasawa na hitaji la moyo wake, katika jina la Yesu Bwana nakushukuru, amen. Basi mpendwa mtazamaji, kama nilivyosema, nilikuwa ninafundisha kwa habari ya malezi ya watoto kulingana na temperamenti zao, au unaweza nisema kulingana na tabia zao za asili. Maana temperament nilifundisha ni ile hulka ya asili ambayo mtoto anakuwa amezaliwa nayo. Kila mtu huku duniani ni wa kipekee, na ule upekee tulionao unatokana na asili yetu ya temperament, yaani damu zetu zikoje. Kwa hiyo ni swala fulani hivi la elimu ya kisaikolojia au sio kiroho, sio theolojia, wala hauwezi kupekua kwenye Biblia kusema maana ya sanguine, ha? Lakini utawaona kwenye Biblia watu ambao tuliwaona ni masanguine, tutawaona watu ambao tumeona ni makoleriki, tunaona watu ambao walikuwa ni maflegmatic kutoka kwenye Biblia. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na tabia mbalimbali. Tunamwona Petro akiwa sanguine, lakini tuliwaona wengine yeye kile kitu chochote tu anasema hey, mara hii tu anasema sisi hatutakukana haraka haraka, lakini Petro ile ile amemkana Yesu mara tatu. Bwana sifiwe sana. Lakini pia tunaona ndiye yule yule aliye haraka haraka kaliakti akakata sikio la mtu anayefikiria hataki Bwana Yesu aweze kusulubiwa. Kwa hiyo tuna watu ambao wana action za haraka haraka, kuna wakati wanapatia, kuna wakati hawakosei. Kwa hiyo hizi ndivyo vitu ambavyo tunavyokuwa tunaviangalia, na pia ndiye tutakayemzungumzia zaidi leo sanguine. Na kuna mifano mingi katika Biblia ambayo tulikuwa nayo. Sasa unapomwona huyu Petro ambaye leo hii anamkana Yesu, leo hii amefanya hivi, yeye ndiye alipatia, akaulizwa akasema wewe ndiwe mwana wa Mungu. Lile neno watu wamelishika ni Petro. Wengine wananisemaje? Nikisema wewe sijui ni nani, wewe sijui ni nani, lakini sisi tuna na nyie mnanisemaje? Sanguine akadakia haraka haraka. Kwa hiyo kuna vitu tunapolea watoto wetu vina faida sana, na ndio maana nilisema jinsi ya kuwalea. Jambo la kwanza, lazima utambue na kukubali ile hulka ya mtoto wako, hulka ya watoto wa darasani kwako, hulka ya washirika wako, hulka ya wafanyakazi wako, hulka ya wenzako wanaokuzunguka. Lakini pia badili mtazamo. Ukishatambua tu, badili mtazamo kulingana na tabia za watu. Unajua kwenye jamii kuna mtu fulani kiburi, fulani yuko hivi, unamjua ulitaka awe anacheka cheka, yeye hajajaliwa hayo. Ulitaka awe serious, yeye hajajaliwa hayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo badili mtazamo wako ili tuweze kulea watoto wetu vizuri, tubadili mtazamo. Lakini jambo lingine nisema, ili uweze kwenda vizuri na watoto wako darasani, unaweza ukatengeneza mwongozo mbalimbali ambao unaweza ukawasaidia watoto wako, usiwakwaze na wala wasikukwaze. Kwa hiyo unaweza kawa pia una swali wakati ninapoendelea kufundisha ili somo, unaweza ukapiga simu yako au ukatuma message kwa 0752 37 61 73. Kwa hiyo Nisema jinsi ya kulea, inawezekana kuna namna nyingi ya kulea, lakini siwezi kufundisha kila kitu. Lakini jinsi ya kulea nisema tambua kwanza, ili uweze unapotambua tatizo fulani ni rahisi kulifanyia kazi. Lakini pia badili mtazamo wako kuhusiana na watoto watundu, watoto wa kimya. Usiseme tu watundu wote ni wa kimya, viburi. Yani unajikuta unapendelea labda kulingana na temperament yako, nayo unapenda zaidi watundu au unapenda zaidi wale wa kimya, au kwenye madarasa huwa watoto wanakuwa wanatofautiana. Lakini tengeneza mwongozo ili kila mmoja aweze kuishi katika hizo sheria, na hizo sheria na taratibu huwe unazikumbusha kumbusha, kwa sababu watoto pia na sisi tuna mambo mengi. Huwe unatukumbusha kumbusha kwamba kutoka toka nje ni hivi, yani huwe unakumbusha kumbusha. Kama ni mzazi, weka sheria tu ambazo ni nzuri, ambazo hazitakuwa zinambana mtoto. Lakini leo nataka niingie zaidi katika kumwelezea sasa ile temperament ya sanguine. Niligusa kidogo. Sanguine ni watu wachangamfu, ni mtu anayependa watu, ni mtu mzungumzaji sana, ni mtu mcheshi, ni vitoto ambao utavifurahia ukikutana nacho. Shikamoo, marahaba. Yani wageni wakifika nyumbani yeye ndo mapokezi mazuri. Yani mzazi mwingine sasa mwenye temperament yake isiyokuwa na furaha, mtoto ameshachangamka, ameshaeleza. Yani katoto kanafika tu nyumbani kameshajielezea mpaka darasa analosoma, mpaka babake mzazi anaita nani, likizo alikuwa ameenda Zanzibar, akatoka kaenda Mikumi, anaongezea na chumvi, katoto kanatiririka kwa sababu ni wazungumzaji. Sasa hebu jaribu kufikiria mtoto kama huyu, inabidi ukae naye umwambie hiki sio unafanya hivi, hiki sio unafanya hivi. Usipomwambia, nimesema ndio wale ambao wako huru kweli kweli. Mgeni anakula, anasema nakula naye, nakula naye. Wewe unasema usile na wageni. Kama unataka kumfundisha mtoto usangwini, aache huo ucheshi, mfundishe nyuma ya pazia. Lakini tu wakati wa tukio huwa ni mchangamfu na matukio yote atanyosha kama kawaida, sababu kwa asili mtoto sangwini hanaga aibu. Na ndio huyo unaweza ukamweka mbele, hata ukimwambia siku ya sherehe za watoto, hata ungemwambia igiza, hata ungemwambia hubiri mbele za watu, atahubiri. Lakini mtoto ambaye ni wa damu ambao haijachangamka, utamwelezea, utakasimame hivi, akishafika tu pale mbele, sangwini wakishampigia tu makofi, na yeye tayari anapata munkari wa kushangilia, anaungana na wazazi. Lakini mtoto mwenye damu baridi akishangiliwa ndo anatetemeka, ndo anaachia maiki, atalia, ataondoka. Kwa hiyo tunapolea hawa watoto, ndio maana nikasema tuzikubali kule mwanzo kuziona hizi temperament ni za kipekee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema sanguine ni mchangamfu, anayependa watu, ni mzungumzaji sana, ni mcheshi sana. Kwa maana nyingine unaweza kukuta anakatabia basi kama ni kale kabaya ni analopoka, tuseme hilo neno, lakini anatakiwa kuwa controlled na mzazi ili mtoto asiwe mlopovu. Lakini pia ni mshawishi mzuri, ni mshawishi mzuri. Katoto haka nikashawishi hata akiwa ni mtu mzima. Kuna harambee huwa sanguini wako vizuri zaidi kuchangisha hela. Unajua michango hela, watu watoe hela, mweke sanguini ndo atakayechangisha mchango. Usimweke koleriki hapo, leteni hela, leteni hela, hawatoi hata mmoja. Lakini sanguini ataweka maneno yake, watu watatoa hela. Kwa hiyo wewe mwalimu au mzazi ukielewa, nilikuwa natoa mfano wa yule mzazi ambaye ana watoto wanne, mpaka amewachukia baadhi ya wengine kwa sababu yani sio watu wa kuchangamka sana na mama yao, anahisi hawapendi. Hao wengine wa kuchangamka changamka, ndo anawapenda. Sasa kama mzazi tutapata tabu, hatutakiwi tupate tabu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tuelewe, wanapenda kuwa na marafiki sana na pia wanapenda sifa. Yaani ukishamsifia kitoto sanguini, hata kama kinacheza, kitacheza mpaka kilale chini kwa sababu kinapenda sifa. Unakisifia sifia. Sasa ukikutana na sanguini mtu mzima, baba wa familia, bado ana usangwini sangwini wake ule, usipomsifia kwamba baba ulileta ndizi nzuri jana, Siku inayofuata hampati hata hizo ndizi. Yaani ukimvunja moyo ndo hampati kabisa. Kwa hiyo hizi tabia nimesema hivi, mzazi, kwa nini tunataka kujifunza hivi vitu? Wewe ndiye mlezi wa kwanza watoto wako kabla hujatuletea sisi Sunday school. Kwa hiyo ni jambo jema sana ukamfundisha mwanao, ukamuelewa, ukacontrol, ukapruni tabia mbalimbali kule nyumbani. Yaani hizi tabia nimesema hazibadiliki haraka. Mtu anaenda nazo mpaka anakuwa mtu mzima. Ndio maana utaona kuna wachungaji masanguini, kuna machungaji koleriki. Mchungaji yaani hana shida kabisa. Lakini koleriki mkichelewa mnafungiwa mlango, hakuna mshirika aliyechelewa anaingia ndani. Yaani kila mtu anafaa kwa namna fulani hivi. Ndio maana inatakiwa wewe kama mzazi, kama mwalimu uelewe hizi temperament ambazo nakuwa nafundisha, na Mungu akusaidie. Yaani mimi kuna mahali nifike niishie, lakini Roho Mtakatifu akuchukue, akuelekeze, akupeleke kwa watoto wako mmoja baada ya mwingine, akupeleke kwenye darasa lako mmoja baada ya mwingine, akupeleke ofisini kwako, upate zile picha. Uking'oa mitazamo hasi, tutaishi kwenye jamii nzuri sana, mitazamo yetu haitatusumbua. Kwa hiyo lakini sanguini akiahidi anasahau haraka, lakini anapata marafiki haraka haraka. Yaani anapiga chini asubuhi mmoja, mchana ana mwingine, kila mahali sanguini anapoenda na rafiki. Ehe, jambo lingine, anaona mambo haraka haraka sana. Lakini pia kwa kuona mambo haraka haraka ni mtu wa jicho la haraka, yaani anagundua vitu haraka sana. Yaani kwenye familia mkiwa na sanguini pia ana jicho ambalo anaweza kaona. Kama kwenye darasa mna mtu huyo anaweza kaona mambo haraka na ana akili ya haraka haraka. Kama mnataka kufanya jambo fulani hivi kwa haraka, hivi jambo fulani hivi tufanyaje? Wakati hawa wengine wanatafakari, wanapanda juu, wanaruka chini, sanguini ni swala tu kama amebonyeza batani tu, ni pap, alafu ana majibu. Sasa haijalishi ni majibu ya uongo au ni majibu ya kweli, lakini yeye tayari ameshapata majibu. Bwana sifiwe sana. Lakini pia tuelewe tu kwamba hawa binadamu hawezi tu kuwa pure sanguine, yani sanguine 100%. Kuna vitu anaweza kuwa na share huku na share huku, lakini kimoja kinaweza kikawa kimezidi. Kwa hiyo huona mambo kwa haraka. Sifa yake, anapenda matukio mapya, anapenda vitu vipya. Sifa nyingine, si mtu wa mambo makubwa sana. Ye mambo madogo, hata mambo madogo madogo tu yanamfurahisha. Yanamfurahisha. Anaweza kaona tu hata rangi za kipepeo, akamwona kipepeo kapita pap, akacheka mpaka akaanguka chini. Anapenda vitu vidogo, si mtu wa mambo makubwa sana. Lakini pia anapendwa na watu kwa sababu ya ule ucheshi wake, anapenda na watu. Kwa hiyo na watu wanamuona haraka. Kwa hiyo watu wanaweza kujua tu wewe mama fulani, wanafikiri una mtoto mmoja, kumbe una watoto watano. Wale watano wengine yani hawaonekani kabisa, lakini watoto sanguini ndio watakuwa wanaonekana haraka. Kwa hiyo anapendwa na watu wengi, lakini pia hutarajia kila kitu kuwa sawa. Yaani yeye huwa hanaga shida, kila kitu anaamini kipo sawa. Yaani hakunaga kinachoshindikana kwa sanguini. Yaani akiamua hapa anajua tu, nikiamua hili, naahidi milioni 1 kesho nitapata. Anagundua it is not easy, sio rahisi milioni 1 ipate kesho. Yaani sio rahisi akaipata kesho. Na ndio pale sasa nilisema anaonekana muongo, anaanza kuwa muongo. Lakini pia jambo lingine, sanguini anaishi leo. Yaani huwa anaishi leo. Masanguini wengi hata kutunza hela hawawezi. Kuna somo fulani huwa tunafundishaga kwa watoto linalohusiana na fedha. Yaani ukimpa mtoto wako 500, yaani umfundishe kesho lazima abakize yaani awe na akiba. Ukimpa hela yoyote abakize hata 50. Lakini kama ukimzoesha mwanao, ukimpa 1000, akienda shule akirudi kajaa ubuyu, kajaa nini, yaani ameitapanya yote. Sanguini anaweza kufanya hivyo. Yaani anahakikisha amemaliza, yaani anaishi leo. Na ndio maana wengi sana huwa ni watoaji. Kwa kweli sanguini wengi huwa ni watoaji. Sasa wewe mzazi unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kufanya nini? Nimesema ninafundisha malezi ya watoto kulingana na temperamenti zao. Sasa leo ninataka kumuongelea sanguini.
Wewe mzazi una mtoto mwenye hizi sifa, nimetaja nyingi sana, kupata marafiki wengi, kufanya mambo kwa haraka, lakini kupoteza poteza haraka, lakini pia sanguine huwa hamalizi kazi. Yaani ni kama anajenga nyumba, kabla hajamaliza nyumba ya Dar es Salaam, akiambiwa kuna kiwanja Bagamoyo, anaenda kununua na yenyewe anaweka msingi. Akiambiwa kwao huko Iringa kuna kiwanja kinauzwa, anaenda ananunua na chenyewe anaweka msingi. Kwa mamake mzazi alikuwa anamjengea nyumba, amependa mamake kumjengea nyumba na kwenyewe atamwekea msingi. Kwa hiyo ni wa mtu wa mambo yasiyoisha. Hivi vitu viangalie sana kwa watoto wako. Unamwona huyu baba, huyu mama, huyu ambaye familia yake iko nusu nusu nusu, ana viwanja 10 na hakuna alichojenga kikaisha, hata nyumba anayoishi hajamalizia, madirisha zote anajenga aziishi, anajenga aziishi. Huyu ndio sanguine, ana mambo yasiyoisha. Sasa wewe mzazi ndo unayemjua pale nyumbani, anawasha moto, hajui umewaka au umefanyaje, ameanza kufagia uwanja. Akifagia uwanja anakusanya maburungutu ya mauchafu, hazoi. Anarudi kuangalia moto, anagundua ule moto umezima, anaanza kuwasha tena. Akirudi huku nyuma, takataka alizokuwa amekusanya upepo umepita, zimeishia. Alafu ndani alikuwa anaanza kudeki na kudeki, na kwenyewe hajamaliza, anamenya ndizi za kuba, yani ana vitu vingi ambavyo anahisi atavimanage, lakini vyote vinamshinda, vinaishia njiani. Kwa hiyo wewe mzazi, unachotakiwa kufanya, shughulikia hicho kitu cha mambo ya nusunusu. Shughulikia ishu ya nusunusu, niseme nusunusu, nusunusu. Hii pia huwa ni roho na ni mtu ambaye hawezi kumaliza mambo. Ana uwezo wa kuanzisha jambo lakini asifikie mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni tatizo pia kwenye malezi, shughulikia hilo. Lakini ile tabia ya uchangamfu sana na kupendwa sana na watu inaweza ikampelekea kuingia kwenye mahusiano haraka. Wadada wakaka wanampenda sana sana, yaani akitokeza tu kila mtu anasema huyu wangu, huyu wangu, na vile huwa hata hajali, wote anawaita mpenzi, yaani wote atawachumbia, wote atawaoa. Sasa akifika mbele anagundua huyu alimwambia atamuoa, yaani olevo ana mtu atamuoa, A level ata mtu atamuoa. Akifika chuo kikuu kuna mtu alimwahidi, alisema ni wewe tu, kwa sababu akili yake inasahau. Akifika chuo kikuu amesahau wote, anafika kanisani na kwenyewe kuna mtu ambaye alisema atamuoa, hapo anagundua wote hata hakuwa anamaanisha, anaenda kutafuta mwingine tofauti kabisa. Hawa wa chini wote kawaumiza. Sanguine huwa ni mtu wa kuumiza kwenye mahusiano. Kwa hiyo hizi sifa za kupendwa, kupenda penda, ni vizuri mzazi ukimkalisha chini, anapofikia balehe angalie aina za marafiki. Jambo lingine kwenye hayo kupendwa pendwa, ni rahisi sana sanguine kuingia kwenye ile nilikuwa nasema peer group, makundilika mabaya, kwa sababu yeye hata haangalii, yani hafikirii sana, hafikirii sana, akiamua kitu anaona tu ni rahisi. Kwa hiyo mzazi lazima ajiangalie anapotoka boarding, rafiki zake wanakuja wa kiume, wa kike, anafanya homework saa ngapi, anafanya majukumu mengine saa ngapi? Kwa hiyo tujitahidi wazazi, lazima umcontrol, lazima umfundishe mwanao ajitahidi asitengeneze mahusiano, na mfundishe sana zile tabia ambazo ni za kuingia kwenye mahusiano, kama kile kitabu nilichoandika Rafiki wa Kuambatana Naye, ndio masomo unayotakiwa kuongea sana na sanguine. Achague rafiki, kwa sababu huku hawa makoreki na maflegmatic wenyewe mpaka awe na rafiki amemchuja. Ndio maana wengi maflegmatic haoi haraka au haolewi, anakaa tu, yani yeye anachuja tu, anachuja, utafikiri yeye ndo amewaumba hao watu, wakati yeye mwenyewe ana madhaifu kibao, anawachuja, anawachuja, baadaye anakuja kudondokea. Kila mtu anasema hebu tumuone yule mke wa fulani. Oh, hata hamna kitu, anachuja. Lakini sanguine anaweza akachumbia huku akapiga chini, kesho anapiga chini, na usije ukafikiria akipiga chini anata na uchungu, hamna, hapo ana mwingine. Na inawezekana watoto wetu kabisa walioko makanisani wa sampuli hizi wanachumba wawili wawili, wanachumba watatu watatu. Ndio maana tukikaa nao kama vijana tunaongea nao, Kwa habari ya kutengeneza mahusiano, wanajinajisi, hawafikirii sanguini, hawafikirii. Bwana sifiwe sana. Lakini pia jambo lingine ni jambo zuri sana ukimfundisha sanguini nidhamu, nidhamu binafsi, kwa sababu yeye hata ukimtuma tu, sidhani kama hata anajua protocol. Sanguini hawezi kujua protocol. Hawezi. Anaweza akala tu chakula hata cha mgeni muhimu aliyefika nyumbani, kwa sababu yeye hana shida. Anahisi tu wako sawa na huyo mtu. Kwa hiyo anatakiwa afundishwe nidhamu, afundishwe kujisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Afundishwe kujisimamia, awe na maamuzi thabiti. Wengi hawana maamuzi thabiti, kwa sababu ni mtu anayebadilika badilika. Kuna mtu mmoja alikuwa anatuambia mfano mmoja, anasema ukikutana na sanguini anasafiri, labda hata yuko tu kwenye kituo cha daradara anasubiri usafiri, lakini bahati mbaya au tuseme sijui tuseme bahati mbaya si nzuri, watu wakawa wanapita na msiba wao, lakini wanalia sana. Sanguini atajiunga, atalia sana sana sana, alafu baadaye ndo atauliza kwani wana msiba? Hata haelewi ni msiba wa nani, hata haelewi ni nani. Yaani kwa sababu ana hisia zile kali za haraka haraka, anaweza akasimba saizi, yani akalia kalia. Na ndio hawa ambao hata akiwa kwenye mahusiano utamwona kama vile anamaanisha, sio kama unanielewa, yaani hisia zake kama anamaanisha, kama huyo yuko stendi tu akaona tu mtu analia, akalia naye akalia, hata haelewi ni tukio gani hilo linalomliza huyo mtu, lakini tu amejisikia tu, kwa sababu sanguini ameumbwa kuwa na huruma. Inaweza katokea hata watu wanacheka, sanguini anapita, ana shida, anajiunga kwenye kicheko, atacheka, hata baadaye ndo atajua kwa nini wale watu walikuwa wanacheka, na inawezekana hata walikuwa wanamcheka yeye mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo lazima ni mtu wa hisia. Kwa hiyo afundishwe kwenye hizo hisia zake, mtengeneze hisia zake na maamuzi yake yasiyo ya kukurupuka kurupuka, yasiyo ya ghafla ghafla. Na ndio wale wazazi ambao unatakiwa sanguini akiwepo, wageni wakifika, yale macho yaanze kufanya kazi. Yaani unamkata jicho, anataka, yani hana shida. Mgeni akipewa soda, anaenda kuchukua kikombe, anamwambia nigaie. Ndio pale sasa mzazi inabidi macho, vitendo vifanye kazi kumwambia sanguini aondoke. Anaweza kukwambia mbona unanikazia macho? Kwa sababu hana aibu kwa asili, si mtu wa aibu, si mtu anayeogopa. Lakini kwa namna hiyo hiyo ya kutokuogopa, sanguini hawezi kulala njaa. Sanguini hawezi kufa njaa hata kidogo. Hawa watu ni watu wa kusapoti katika familia, hawezi kushindwa jambo. Kwa hiyo kuna vitu vizuri sana kwa watoto ambavyo ukiviona kama kwa mtoto sanguini, kufurahia mambo madogo madogo. Ukiwa mwalimu wa watoto, watoto huwa sio watu wa mambo makubwa. Yaani watoto sio wa mambo makubwa. Wewe unaweza ukafikiria mtu anakugaia biskuti afu unafurahia biskuti hii. Kama hazitoshi zile biskuti zikate. Wewe hata ukimkatia mtoto analizika, hanahitaji mambo makubwa. Ndio maana mnatakiwa kanisa muwe mnawahudumia watoto. Watoto wanashinda njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yeye mtoto hata ukimpa uji nusu kikombe hana shida. Yaani kwa asili wale watoto sasa imagine yule ambaye tena ni sanguini ndo kabisa wana mioyo yani iliyofunguka, hawana shida. Kwa hiyo ukikaa na sanguini utamfurahia. Kama wewe mnaenda tena na vitemperament, mtaenjoy, mtafurahi. Lakini pia na wewe sasa, nimesema kule mwanzo, wakubali. Kama wewe temperament yako sio ya kucheka cheka afu umekaa na sanguini, wakubali. Wakubali. Ndio wale tunaona hata kwenye mitandao ya kijamii, mtu ameenda kusalimia familia, mtoto kapanda kwenye mabega amesimama. Japo mfano unaweza ukawa ni wa kuchekesha, wameandika mzazi anasema mwache, mwache, mtoto kapanda kwenye mabega hapa. Na anko ametulia tu, sijui umeenda kuomba pale kodi au umeenda kuomba mtaji, yani ujitingishi, yani hutaki hata kumgombeza huyo mtoto. Mwache huyo junior, mwache. Sasa wanatumia maneno ya junior hivi, mwache mtoto huyo amekupanda hivi mabegani. Lakini sanguini akimpanda huku mabegani mtoto wa jirani, Nakwambia mtu mzima hana shida. Mpande sasa koleriki, panda huku kwenye mabega, utamkuta mtoto wako yuko nje ya geti alivyorushwa. Kwa hiyo sio watu wa mambo makubwa sana, yaani sijui kama unaweza ukanielewa hawa watu ni wa aina gani. Sasa mtoto mtengeneze ile karakta isiyo wa hovyo ya kuweza kupanda hadi kwenye mabega ya mzazi Mabega ya mzazi, analala na wenzake. Kuna siku moja nilikuwa natoka kazini napita mtaani, kuna mtoto mmoja alikuwa amefungua suruali anawakimbiza wenzake, anasema nitakujolea, nitakujolea. Hicho kitoto hakina aibu. Sijui kama ni wale watoto watulivu wale wangeweza kufanya hivyo, hawawezi. Huyu tu anaona kila kitu sawa tu. Sasa unaona mzazi, kitu ambacho unatakiwa kudili nacho ni ile tabia yake ya kuto kuona haya, ile tabia yake ya kuwa huru tu, yani yuko huru tu, yani hajali. Hapana, mfundishe sanguini kujali, mfundishe upendo wa dhati, mfundishe kuto kuumiza wengine, kwa sababu sanguini ni rahisi kuumiza wenzake kwa ajili ya furaha yake. Yaani anaumiza wenzake kwa ajili ya furaha yake. Kwa hiyo tujitahidi. Kwa hiyo malezi ya msingi kwa sanguini, mwekee mipaka yake ya mahusiano na watu. Malezi ya mtoto sanguini. Bwana sifiwe sana. Malezi ya mtoto sanguini, mwekee mipaka yake ya mahusiano na watu, lakini pia ya mahusiano na watu, lakini pia mwekee mipaka ya hisia. Ndo wale sasa unakuta masangu yanakuja tu, yuko huru, anakumbatia tu wanaume za watu nini, na wao utapata kipigo. Una wao nini sasa hapo? Mpe mipaka ile ya hisia zisizo zinapitiliza, asiwe anaumiza watu. Mfundishe kuhusu mapenzi, lakini uwe wazi naye tu vitu kama hivyo, ili asiweze kuumia. Na wakati mwingine hata yeye mwenyewe anaweza kupenda pasipo pendo, akaumizwa vibaya mno, anaumia haraka haraka kwa sababu ana kadamu kepesi. Kwa hiyo kwenye mahusiano yake ajitahidi kuwa na mipaka. Kuwa na mipaka. Lakini pia jambo lingine ambalo unatakiwa kumfundisha sanguine ni kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu sanguine anapenda mambo mepesi. Sanguine anapenda mambo mepesi kweli kabisa. Yaani nahisi kuna vitu tutabia fulani sijui kama vimichezo fulani vya bahati nasibu sijui vinini nini. Ni rahisi sana kumvuta sanguine na akafanya utu tutabia twa bahati nasibu. Yaani yeye viera tu. Kulikuwa na mchezo mmoja nilikuwa naangalia, yule baba wa familia ameleta 1900 kabisa, shilingi 1900 amezipanga pale 500 500 mbili, 200 200, sio na mia ngapi. Anamuita mke wake, njoo huku nimepata hela. Mke wake anamshangaa, japo anaweza kawa ni maigizo. Yaani kwa sangu ni kulizika na hayo maisha ni rahisi, ni rahisi kabisa. Kukaa kibanda hata akijaezekwa hana shida, hana shida kabisa. Sio mtu wa mambo makubwa. Kwa hiyo afundishwe sangu ni kufanya kazi kwa bidii. Uongo uongo ni muongo muongo. Anaweza akakushawishi hapa, alikuja anakwambia hauna 500 hapa, hauna 500, fanya buku, fanya buku. Fanya buku. Akiona bado unakuja kuja, anachukua buku anasema, lakini unaona kama fanya 20 hivi. Hamna, unajua mwanangu sijui nini nini. Akakupiga piga swaga, akakupiga piga swaga, akakupiga fedha. Unajua we mtu wangu sana wewe tena. Hamna kitu, akakupa tena. Akishangaa tu hivi hivi tu umepigwa na sanguini na umempa hela zote. Unaweza kuwaza hivi huyu jamaa huyu nimempaje hii hela? Ndio hivyo. Yaani mambo mengi, yani mdomoni huku halali njaa. Halali njaa. Anaweza akakusifia tu, mwanangu unajua wewe, yani wewe uko hivi bwana. Wewe yani pale mtaani kwetu sio nini nini. Hapo akutane sasa na alikoleli kilipenda sifa. Wewe, mbona pale mtaani bila wewe? Akamsifia, yani sanguini akashusha na yeye sifa pale. Akambeba, akashaka tu mtu kachomoa 10,000. Ndugu yangu. Wewe ndugu yangu sana. Unaona? Kwa hiyo kwa tabia hiyo anaweza akawa ni mvivu kufanya kazi. Kwa hiyo hata nyumbani Watoto wanapofanya homework utamsikia tu mmoja anapiga tu kibomu kimoja, wenzake wote anacheka, homework hawafanyi tena, anaanza vituko vituko, anaanza vidude fulani. Kwa hiyo ni lazima afundishwe kufanya kazi tena kwa bidii, kwa sababu kwa asili ni wavivu. Afundishwe kufanya kazi kwa bidii. Sasa jaribu kufikiria, unaiona kama ni katabia kadogo, lakini kesho ni mke wa mtu, kesho ni mume wa mtu. Hivi mke wa mtu huyu anayezurura usiku kucha, saa ngapi anapika? Saa ngapi anapika? Na hatulii, na saa ngine wengi hata hawajui kupika, anarukaruka tu. Wakati unamwambia ugali unasongwa hivi, yani yeye ameshazungusha mara pili mara tatu, kamwaga kwenye sufuria. Si tayari amekuwa mabuje. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kulea watoto. Sijui ni science, sijui ni art, sijui, lakini Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia. Hivi watu wetu tunawaleaje? Kwa hiyo wafundishwe sangu ni kufanya kazi, kwa sababu yeye kuombaomba haoni aibu. Kupiga watu vibomu haoni aibu. Ni rahisi tu akakupiga kibomu na sasa hivi ukampa hela. Lakini pia afundishwe kuanzisha mambo na kuyamaliza. Aanzishe mambo na kuyamaliza. Asifanye homework. Yaani watoto wako hivi, utawaona tu ana homework ya hesabu, ya sayansi, ya nini. Anafanya homework kidogo ya sayansi kidogo, hii kidogo kidogo kidogo, hamalizi. Akifika shuleni ndo mwalimu wake anaanza kumwambia, mbona hujamaliza kazi? Anafua, haanui nguo. Yaani kuna vitu ana nusu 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 na robo, nusu na robo biashara zake. Kwa hiyo afundishwe kuanzia anapokuwa ni mdogo nyumbani. Lazima akilianzisha jambo alimalize. Hiyo inamfundisha sangu ni kuwa mvumilivu, kwa sababu huwa sio mvumilivu sana, kwa sababu nimekwambia kwa mwanzo, yeye anaamini kila jambo huwa lipo tu, anaishi leo. Ndio maana ni mtoaji. Kuna wale waliolewa na familia wa mama si baba watoaji, anatoa mpaka nyinyi watoto mnalala njaa. Yaani mtalala njaa, wageni wakija, anamimina yote kwenye sufuria, nyie mnaanza tu kula kwa macho, kwa sababu huyu ni sanguine, anaishi leo, anaishi leo, haishi kesho. Jambo lingine, kwa sababu ya kupendwa na kupenda sana, kupenda na kupendwa sana ni jambo la msingi sana. Ukimfundisha sanguine kuwa na msimamo, kuwa na msimamo, kuwa na msimamo, yani aweze kujisimamia mambo yake, asiegemee nguzo za wenzake. Kaanza kakawa vivu, homework kanafanyiwa shule, hatakaji kupambana sana, kwa sababu mambo yake huwa ni mepesi. Kwa sababu pia ni mtu wa kusahau, lazima afundishwe kuwa na msimamo. Tabia yake ya kupenda sana sifa, lazima mzazi amfundishe. Kuna sifa pia, na wakati mwingine atapokea na sifa mbaya, awe na uwezo wa kupokea, asipende tu sifa, asipende tu kusifiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla, mtu sanguine ni mtu mchangamfu, mtu mwenye damu iliyochangamka, huchoki kukaa naye. Lakini pia aonywe sanguine tabia ya uongo. Sanguine wengi ni waongo, kwa sababu kuongea maneno mengi, jamani, hivi unajua unaweza kuwa unaongea unaona kabisa hapa story imeisha, lakini sanguine hawezi kuishiwa story, ndugu yangu, atageuza na nyingine. Shekukuta watu anaongea, anakupa story hadi ambayo wewe ndio ulimhadisia, ukuta yeye ameiongezea chumvi mpaka unaniambia eti hii, unaambia kweli bwana, kweli, lakini haikuwa hivi. Hivi hivi ni wewe ulinihadisia. Ndio anagundua ni mimi nilikuhadisia. Kwa hiyo afundishwe ukweli, afundishwe msimamo, asiwe na maneno mengi. Ni rahisi kuwa mwongo mwongo, ni rahisi kuchanganya mambo, ni rahisi kuchonganisha watu. Ukiwa mwingi sana utakuwa mchonganishi, maneno mengi. Lakini tutaufurahia ule ucheshi wake. Tutaufurahia ule ucheshi wake. Mtu akiwa na huzuni nyingi akikaa na sanguine, yani kuna bubujiko anapata jipya. Ni watia moyo wazuri. Kwa sababu wanaishi leo, ni watia moyo wazuri. Kwa hiyo tuzitumie hizi temperament, tumtengeneze huyu sanguine. Wanahitajika kwenye jamii yetu. Yaani hatuwezi tukawa wote tuna mambo mengi. Yaani usiwe kama temperament zingine zenye zina uzuri wake na zina nini zake, lakini bado tunawahitaji sanguine kwenye jamii yetu. Tunahitaji watoto walelewe kule, kwa sababu unakuja kupambana Wewe kama mwalimu wa vyuo unaweza kupambana na mtoto kule boarding aliyelelewa kuto kuvumilia, yaani yeye mwenzake akimkanyaga anatia ngumi, ndo alivyofundishwa. Lakini mfundishe kule sangu ukimkanyaga anaweza kashtuka, afu anakuchukulia poa, kwa sababu kwa haraka haraka si mtu wa hasira nyingi. Kwa hiyo anaweza kuishi na watu wengi. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kuishi na watu wengi, kama anaweza kuwa na ushawishi mkubwa, itengeneze. Kwani hujui viongozi au professional ambazo zinahitaji watu wanaoongea au hitaji watu ambao wanakaa kwenye audience, watu wenye confidence? Tunahitaji watu wa namna hiyo. Tunahitaji watu wakarimu. Tunaweza kaa watu wanaolia pamoja na waliao, watu wanaocheka pamoja na wachekao. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo watu hawa wanahitajika sana kwenye jamii, na yote katika yote usiache kumwombea. Yale yaliyo mema aendelee kuwa nayo, na yale ambayo si mema asiwe nayo. Kama ndio kwanza unafungua runinga yako, na nafundisha kwa habari ya malezi ya watoto kulingana na temperament zao, lakini nilifundisha jinsi ya kuwalea. Nisema jambo la msingi, tambua ile asili ya kipekee ya mwanao, lakini pia toa mtazamo mbaya kwenye kichwa chako kuhusiana na watoto wa tabia fulani. Usiseme watundu sana, hakuna watoto watundu. Yaani wewe toa mtazamo, viburi sijui nini, wachokozi sijui. Yaani ili uweze kufanya kazi vizuri na hizi temperament, waone watoto kwa jicho lingine. Lakini pia tengeneza mwongozo hapo nyumbani na ukumbushe. Na siku ya leo nilikuwa namzungumzia mtoto mwenye temperament ya sanguine, ambaye yeye ni mtoto mchangamfu, yeye ni mtoto anayependa watu, yeye anapendwa na kila mtu, naye anapenda kila mtu, hana shida, anaishi leo. Lakini pia napenda sifa, ni mtu mtoaji, ni mtu wa mambo ya haraka haraka, ana mambo mengine mabaya mabaya, ni mtu wa kusahau sana, ni mtu ambaye ana maneno mengi, hachoshi ukikaa na sanguine, lakini pia anaweza akakuchosha kwa stori na maneno mengi. Mungu wa mbinguni akubariki, na pia ninaomba uendelee kutuma maswali yako. Unaweza ukatuma maoni yako kwa 0752 37 61 73. Na ulikuwa pamoja na mimi Mwalimu Stella Mwakingili, na Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuendelea kutazama vipindi vyetu vizuri kutoka hapa Sibuka TV. Na kabla sijamaliza, nitaomba pamoja na wewe, na wiki ijayo au wakati mwingine tutaendelea na temperament nyingine, ili tuwafahamu hawa watoto na jinsi ya kuwatengeneza waweze kutufaa kanisani, waweze kutufaa kazini, watufae kwenye jamii, watufae kwenye mazingira yetu tulionao. Lakini pia tukiwafahamu itatusaidia na sisi kutokuwa na hekaheka na kubeba watu moyoni. Ukishamjua mtu ni mlopokaji, yani hauna shida naye. Ukishajua mtu yuko hivi, hauna shida. Itatusaidia kwenye ndoa zetu, itatusaidia kwenye utumishi wetu. Mungu wa mbinguni akubariki, na nitaenda kuomba na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako ambazo umetujalia siku ya leo. Umetupa neema Mungu wa kujifunza somo hili. Naomba Roho Mtakatifu kaendelee kutufundisha kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu tufundishe. Tunakuhitaji Mungu uendelee kutusaidia ili wakati mwingine tuweze kujifunza tena kwa ajili ya malezi ya watoto wetu. Tusaidie Bwana, tutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba na kushukuru. Amen. Basi ninakutakia utazamaji mzuri sana wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa Sibuka TV, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
EAGT.